Hatua ya kwanza tu, ni hatua ya kwanza ambapo kuna hatua nyingine baada ya kuokoka. Kuna hatua nyingine ambazo zinatakiwa zifuate kwenye maisha yako kila siku, na hizi hatua ndio zinaitwa kufanywa upya nia. Nilitoa mfano wa kwamba wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ilikuwa ni siku moja tu, lakini kuuondoa Umisri kwenye vichwa vyao ilikuwa ni gharama kubwa sana. Walitembea jangwani miaka 40 ili kuuondoa Umisri wapate kujua kuongozwa na Mungu. Na Mungu aliachilia maelekezo kabisa kwamba mtaliangalia wingu na mchana, wingu litakuwa mchana na nguzo ya moto usiku, ndio itakawa direct mwende wapi, mtulie wapi, muendelee wapi. Sasa hivi hatuna wingu, lakini tunaye Roho Mtakatifu ambaye tunapomsikiliza atakwambia hapa tulia, hapa endelea, hapa ongeza kasi, nenda kwa spidi hii, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa hivyo vyote, kitu ambacho kinahitajika ni nafsi yako. Mara nyingi Mungu ameongea na sisi, Mungu ametupa maelekezo, lakini unakuta nafsi na kataa, nafsi na goma. Sasa ndipo tutaenda kujifunza mambo mengi, kwa nini nafsi ikae namna hiyo. Hebu tuone jinsi ambavyo Mungu anabembeleza, anahitaji nafsi, kwamba hawezi kuicontrol nafsi yako. Maana kuumbwa kwako kwa mfano wa Mungu kunatokana na ile nafsi aliyoipulizia nafsi ndani yako. Akasema mtu akawa nafsi hai. Hilo jambo ndio linalokufanya wewe uwe kiumbe unique sana, kiumbe cha tofauti ambacho ni tofauti na viumbe vingine. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuikomboa hiyo nafsi, hiyo nia, hizo fikra ulizo nazo. Hebu tuangalie katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 tukianzia mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Hili neno lina siri kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Anasema kwanza, anatusihi tuitoe miili yetu, yaani tuwe tayari kufanya maamuzi ambayo yapo kwenye ambayo Mungu ameachilia. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe dunia ina namna yake, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu. Nia yako ni nini? Lazima ifanyike upya, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nia yako inapobadilishwa kwa kuyajua mapenzi ya Mungu, Mungu anapendelea kitu gani? Mungu anataka kitu gani? Hayo ndio yanaitwa mapenzi ya Mungu. Sasa nia yako inabadilika kivipi? Kwa kuyajua mapenzi ya Mungu. Kadri unavyojua kitu Mungu anachokipenda, ndivyo unavyozidi kubadilishwa upya nia. Kwa hiyo kupitia haya masomo tutajua vitu Mungu anavyovipenda, jinsi Mungu anavyovitazama vitu. Dunia imeleta sura yake tofauti. Sasa watu wamekuwa wakihangaika kutembea kama dunia inavyotembea, kuishi kama dunia inavyoishi, kukabiliana na matatizo yao kama dunia inavyokabiliana nayo, kitu ambacho kinatesa maisha ya wengi, kinasababisha wengi wasifanikiwe, kwa sababu wanatumia mbinu ambazo sizo Mungu alizikusudia zitumike. Ndio maana Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia hii, Dunia ina staili zake, dunia ina namna yake ya kutafuta maisha, dunia ina namna yake ya kupambana na changamoto mbalimbali. Lakini anasema bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua. Kumbe kufanywa upya nia ni kujua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Katika masomo yanayoendelea tutajua mapenzi ya Mungu katika maeneo mbalimbali, katika uchumi wetu, katika akili zetu, katika afya zetu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ndicho kitu ambacho tutakuwa tukikielezea kwa undani sana. Ndio maana Mkristo anaweza kutenda dhambi au kurudi nyuma au ndoa zinavunjika, kwa sababu wengi wako kwenye Ukristo lakini nia zao hazijabadilika. Kwa hiyo matokeo yake wako ndani ya Ukristo lakini maisha yao ni tofauti. Ameokoka lakini maisha yake hayashuhudii wokovu alionao. Tutaangalia hivi vitu kwa undani sana ili tuone kwa nini mtu ameokoka bado anarudi nyuma, mtu ameokoka bado ni mzinzi. Ni nini kinasababisha? Nia imekamatwa na adui. Inatakiwa mtu binafsi ajitoe kwa Bwana. Uamue kabisa, mimi ni wa Yesu, ninajitoa kwake. Kuna eneo la fikra linatakiwa kushughulikiwa. Kwa Kiingereza anasema to be reprogrammed. Yaani kulikuwa na program, sasa tunai reprogram. Adui ameifuta, ameiharibu ile program ambayo ilikuwepo ndani yako. Kwa hiyo mtu anapozaliwa mara ya pili anakuwa kiumbe kipya, anabadilika kabisa, anakuwa mtu mwingine rohoni, lakini kwenye nafsi bado ni yule yule. Kama ulikuwa una tamaa bado zipo, pamoja na kwamba umeokoka. Kama kulikuwa na hasira zipo, lakini sasa uzuri ni kwamba ni sawasawa mtu alikuwa kwenye giza ajioni uchafu wake, lakini kuokoka ni mtu ameingia kwenye mwanga. Hey, anza kuangalia shati, kumbe lina madamdamu. Hey, kumbe kuna kakitu kamebakia kwenye mdomo, kumbe kuna kitu hiki. Yaani unaanza kujiangalia na kujifanyia usafi kulingana na vifaa ulivyo navyo. Ndio maana ya kuokoka. Sasa huko kujifanyia usafi kwa hali yako, muonekano wako, ndio kunaitwa kufanywa upya nia. Na ndio kunaitwa kuikomboa nafsi. Bwana asifiwe. Haya ndio masomo ambayo tunakwenda kuangalia. Na ni namna gani unaikomboa nafsi yako ukisoma Wakorinto wa pili 14, ili ujue ya kwamba kumbe hii sio kitu cha mchezo, ni vita. Shetani hakubali kwamba ujue ujanja wake, jinsi anavyokunyanyasa na jinsi anavyokutesa. Sasa ukisoma katika Wakorinto wa pili mlango wa 10, Wakorinto wa pili mlango wa 10, unaona. Tuangalie, tuanzie mstari wa pili. Anasema, naam, naomba kwamba nikuwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kweli tupo duniani, tuna mwili, lakini vita vyetu hatufanyi kwa jinsi ya mwilini. Kuna namna anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo silaha tulizo nazo si za mwili, lakini zina nguvu hata kuangusha ngome. Kumbuka tunazungumzia swala la kufanywa upya fikra. Aha, kumbe kuna ngome imezunguka fikra yako isijue Mungu amekukusudia nini. Kuna ngome ambazo zimewekwa kabisa kukudhibiti wewe usifunguke na kuijua kweli. Biblia inasema Nanyi mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Kwa hiyo tumeona kabisa hapo vita vyetu viko kichwani, kwenye akili yako. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo hapa tunadili na fikra ili zimtii Kristo. Fikra za watu wengi ni Wakristo, lakini bado fikra zao zimegoma kutii kile Kristo anachokisema. Na ndio hiyo matokeo yake nimesema kuna maisha ya Ukristo yalikusudiwa watu waishi kwa amani, kwa furaha, yani hakuna stress. Lakini kinachosababisha mtu akose raha, mtu akose amani, mtu akose tamaa ni kwa sababu ya nia. Fikra zake zinawaza nini? Je, ninawaza kile Mungu anachokiwaza au kuna mawazo unayo ya kwako tu? Hicho ndicho kitu cha kuangalia sana katika vipindi vitakavyoendelea. Tunataka Mkristo afike mahali. Nimekuambia mwanzoni, maisha ya Ukristo ni maisha ya utukufu kuliko maisha yoyote ambayo mwanadamu amewahi kuyaonja. Utaonja mambo ambayo hujawahi onja yamo ndani ya Ukristo. Ukisoma katika Waefeso 4:22, Waefeso mlango wa 4 mstari wa 22 mpaka 24, anasema hivi: mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kumbe kuna utu mpya ambao Mungu katika haki na utakatifu wa kweli ambao tunatakiwa tuvae. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Kumbe kuna utu ambao tuliumbwa nao. Si tuliumbwa kwa mfano wa Mungu? Sasa nasema tuvae ule utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Hicho ndicho kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa tufanye. Kuna utu, yani fikra, uwezo wa kuwaza ambao umetokana na Mungu. Na huo uwezo unakuja kwenye maisha yetu kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Okay, twende tena katika kitabu cha Yakobo 1:21. Yakobo 1:21 anasema hivi: kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Anasema wekeni mbali uchafu na ubaya unaozidi, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zetu. Kwa hiyo neno limepandwa kwenye maisha yetu, hilo ndilo linaloweza kuziokoa roho zetu. Bwana asifiwe. Okay, tunapozungumzia kuokoka ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye mafanikio yako. Wengi wamechukua hatua ya kwanza, lakini ya pili wameiacha. Shetani anatesa watu, ndoa, serikali zetu, mazingira mbalimbali. Lakini wengi wamechukua hatua ya kwanza tu, nimeokoka. Lakini maisha hasa unayoyaishi yanamwakilisha Yesu mbinguni, yanamtukuza Yesu. Hicho ndicho kitu cha muhimu ambacho unatakiwa ukijue. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni nini? Mungu anataka nini kwenye maisha ya mwanadamu? Hebu tuangalie katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Hii Yohana aliandika akiwa mzee sana, akiwafunulia mapenzi ya Mungu wanadamu. Anasemaje? Anasema Tukianzia mstari wa kwanza. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona, anampimia kiwango cha kufanikiwa kwake kiendane pamoja na roho yake inavyofanikiwa. Haya ndio mambo ambayo Roho Mtakatifu anatufunulia katika maisha tuliyo nayo. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kadiri roho yako inavyofanikiwa. Lakini shetani ndipo mahali amejitahidi kwa nguvu zote kudhibiti watu wasijue kuna mafanikio yao katika ulimwengu wa roho ambao imewatakiwa waendelee kuyasimamia kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Wengi hawana amani, furaha na uhuru ndani ya wokovu. Sababu sio kwamba hawamwamini Mungu au hawamwelewi au kumpenda. Shida kubwa ambayo tunaipata katika hili ni kwenye fikra. Fikra zake zinamwaza vipi Mungu? Zinamuonaje? Ni kama leo kuna mama mmoja amekuja ananiambia, nilipomwambia omba rehema kwa ajili ya mume wako. Sasa nilikutana na mtumishi akaniambia kwa vitendo alivyovifanya yule mume wako hahitaji hata kuombewa rehema. Hakuna rehema itakayomuondoa. Tayari ni kwamba amelikufuru, amemkufuru Roho Mtakatifu. Lakini si kweli. Bwana asifiwe. Mambo mengi yanakwama, mambo mengi hayaendi kwa sababu nafsi za watu zimekamatwa. Nafsi za watu hazioni kile Mungu anachokiona. Kwa hiyo maamuzi yao, fikra zao ni za zamani tu. Lakini tunataka roho inakuwa imezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo unakuta roho ime be recreated, inatamani vitu fulani vitokee, ina connect vitu vya mbinguni, inaviona. Bwana asifiwe. Lakini nafsi kama haijafanywa upya inaona giza. Roho inaviona kabisa kwamba huyu sasa hivi alitakuwa na maisha haya, huyu sasa hivi alitakiwa awe hivi, lakini huyu nafsi inakuwa imefungwa gizani. Tunasema hii Paulo anapowasihi kwamba nawasihi itoeni miili yenu ndio ibada yenye maana, be renewed, ifanywe upya. Bwana asifiwe. Natamani watu wafanikiwe. Lengo la masomo haya, ninatamani watu wafanikiwe kiroho, kama hili neno lilivyosema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio ya roho ya Gayo yanategemea, yanaenda sambamba na afya yake. Hapa wakati Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Roho zetu zinapofanikiwa, unapookoka, kuna mambo ambayo Mungu aliandaa, kuna mambo Mungu aliyaweka kwa ajili yako, ili unapotembea katika njia zako, katika njia za Mungu kuna vitu anaachilia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unashangaa kiroho unafanikiwa, kiroho au spiritually wanakuta uko vizuri. Wakija kiakili, mentally, unajikuta akili zako ziko vizuri. Haya, wakiangalia kimwili, wanakuta uko vizuri physically. Kiuchumi, maana adui ndivyo anavyogusaga vitu namna hii. Kiuchumi, financially, akute unafanikiwa. Kijamii, socially, mafanikio yawe pale pale. Sasa shetani huwa anavuruga hivi vitu. Unaweza ukashangaa kiroho uko vizuri sana, lakini kiakili Umejaa stress. Unaweza ukakuta kimwili anajaribu kukushambulia afya yako. Anaangalia ni jambo gani litakukera usiwe huru katika kumtumikia Mungu. Kiuchumi, akikushindwa kote huko anaangalia swala la uchumi. Unakuta financially anakupiga. Au kijamii, unaweza ukakuta wengi wanakujaga, mtumishi, nina roho ya kukataliwa, naona watu wananikataa tu, kila nikienda wananikataa. Ni nafsi yako ndio inavyoona hivi. Watu hata hawajakukataa, ni kama wana wale wapelelezi 12 walipopelekwa, wengine wakarudi wakasema tumeona majitu na sisi tukajiona vipanzi. Lakini wenye imani waliona kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini kwamba Mungu anataka mabadiliko makubwa yatokee kwenye maisha ya mwanadamu. Na uhuru unaoutafuta sana. Inawezekana mtu anayenisikiliza anatamani, kuna vifungo vimekamata maisha yake, anatamani apate uhuru fulani. Mwingine anafikiri labda nikiacha kazi ndio nitakuwa huru zaidi. Mwingine anawaza akisema labda niachane na huyo mume ndio nitakuwa huru zaidi. Lakini napenda nikwambie ya kwamba Yohana 8:33. Haleluya. Yohana 8:33 anasemaje? Tulikuwa waraka watatu wa Yohana, lakini hii ni Yohana yenyewe, ipo katika Injili, vitabu vya Injili. Yohana 8:32. Nimesema leo napitia pitia utangulizi wa mambo ambayo nilishayafundisha mwanzoni kwenye darasa la hewani, lakini natamani tuanze pamoja na wenzetu waliojiunga leo. Yohana 8:32, neno linasema namna hii. Yohana 8:32. Haleluya. Anasema, tuanzie 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena hapo ndio pa msisitizo. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kwa kuifahamu kweli, kweli inasaidia tuwe na uhuru. Ukijua ukweli, kama kuna mahali ulizoea wanakuambia pale kuna jambazi huwa linajificha kwenye ule mti, siku zote utapita kwa hofu kuu ukiwaza nitavamiwa. Lakini inapotokea ya kwamba polisi wamejua, wakalipitia lile eneo, wakalidhibiti kisawasawa, inakuwa ni furaha kubwa kwako. Uhuru unaotokana na kuijua kweli. Ukijua tu kweli kabisa kwamba pale yule jambazi hayupo tena, utapita ukipiga mapambio yako. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kuna vipindi vinatokea, mtu anakuwa ana hofu kwa sababu hajui kesho yake ni namna gani Mungu anaishughulikia. Mtu anakaa katika wokovu. Ya jana, leo asubuhi nilikuwa namuombea mtu, akaanza anaomba kwa uchungu sana, anasema Yesu unikumbuke, Mungu unikumbuke. Nilikuwa nalia na machozi, nikamshika kichwa, nikamwambia nyamaza, nyamaza, acha kuomba vibaya. Kageuka kaniangalia kwenye macho, ninaombaje vibaya kumwambia Mungu unikumbuke? Kwani kwa nini ni kuna ubaya gani? Nikamwambia omba hivi, mwambie nashukuru Mungu kwa kuwa unanikumbuka, nashukuru Mungu kwa kuwa unanijali, uko pamoja na mimi, maana yeye amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Sasa kwa sababu mtu haijui kweli ya kwamba Mungu hajawahi kumwacha, Mungu hajawahi kumpungukia, Kwa hiyo wimbo anaoimba utakuta mtu anabaki tu kwamba oh, Mungu kwa nini umeniacha? Mungu uko wapi Mungu wangu? Lakini laiti angeijua kweli ambayo inasema sitakuacha wala sitakupungukia, angeishi kwa ujasiri wote. Naam, pia kuna neno linasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mtu unakuta anabaki tu kusema siwezi, siwezi. Ni kwa sababu gani? Fikra zake, nia yake bado iko gizani, hajaijua kweli. Anaweza kawa analijua andiko vizuri sana, lakini halijambadilisha fikra zake, halijambadilisha mawazo yake, halijambadilisha uwezo wake wa kupambanua mambo. Ndio maana anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Natamani watu waijue kweli na wawekwe huru. Wengi wanateswa na shetani kwa sababu ya kutojua kweli. Nasema ukijua kweli utajua hata namna ya kuomba. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni utangulizi tu juu ya hili somo ya kwamba kufanywa upya nia ni siri ya mafanikio ya Mkristo. Kufanywa upya nia yako ni siri ya mafanikio. Natamani uendelee kunifuatilia katika vipindi vinavyokuja, maana kuna siri za ajabu zitafunuliwa. Kuna siri za ajabu zitakwenda kuonekana. Ni kweli ambazo ukizijua zitabadilisha maisha yako kabisa. Basi nitaenda kuomba na wewe kwa ajili ya fikra zako, mawazo unayowaza, kama tulivyosoma katika Wakorinto wa pili mlango wa 10 ule mstari wa 4, anasema na wa 5, tukiangusha fikra. Hebu twende tuangushe fikra zozote ambazo ziko kinyume na Kristo, zinazokufanya uteseke. Sijui ni fikra gani ambazo zinakunyima mafanikio yako. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mwanafunzi anayefuatilia hili darasa. Nimeongea kwa upole na kwa hatua kidogo kidogo, ili wanafunzi waweze kuelewa ya kwamba yuko Mungu anayetaka kubadilisha fikra zao, kubadilisha mawazo yao. Yuko Mungu anayetaka wawaze kama yeye. Kuna fikra za Mungu ambazo zikikaa ndani ya mtu, zitafunua, utajijua wewe ni nani, unakwenda wapi na Mungu ana mpango gani. Lakini dunia itakufanya uwe na hofu, uwe na wasiwasi, ukate tamaa kabisa. Baba, katika jina la Yesu, ninamfungua huyu mtu ambaye mawazo yake yamejaa hofu, ambaye nia yake imekata tamaa. Baba, funua tena kwa upya, ajue ya kwamba yuko mbinguni Mungu ambaye ana mpango na makusudi mema kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe huru na uwe huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya somo letu la leo. Naamini kesho tutakuwa pamoja ili tuendeleze darasa letu. Hakikisha unapoingia darasani, shika.